What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. And good people, I am currently in Vihiga. We started this house some months ago. I think if I can say exact months, niseme hapa so that when I say some months ago, mtu asikie ni kama a month. It's a month and some weeks in. So 2 months ago, we are here. It's a 3-bedroom house, one of the beautiful 3-bedroom house that we are doing today. We have been working on this beautiful project. And it is, I think it is this project where someone commented when I told you that the foundation backfilling costed our client a total of 300,000. And my client was on site that time. He's the one who gave me the figures. Nimeletewa tipa fulani and they have costed me this number. And someone was saying, "Isaac, why do you like raising the foundation of a house to just add a client their cost?" But for me, I always tell people that, hey, listen, that number one, when we come on your land, we will go with the nature of that land. Sijui kama unaeleweka hapo. Kwa sababu the building with the depending on natural state of the land helps you to consider all factors to ensure that at the end of the day, for example, our client here, shamba yake ni slopey. In fact, when I came here for the first time, nikamwambia your land is slopey. He was like, "Isaac, wacha jokes." But at the end of the day, he has been able to see that for real, his land was slopey. So we built this house from foundation to where it is. Its foundation backfilling costed a total of 300,000 Kenya shillings. And it was, I think, one of the highest cost, because now the foundation of this house costed almost, I will say it went up to around 550, 600,000. That is now buying the foundation, labor, material plus backfilling. I will say approximately 600,000. That is the foundation, and then walling comes in inameza mita. Sawa sawa. But our house is here today. We did the roofing. I think you saw when we started roofing, I posted the video. My team did this roof, and then we are currently doing plastering. We did windows and doors of this house, everything. It's my team that did this. Our client trusted us. He gave us opportunity, and I'm glad. As I shoot this video, I'll say that we have delivered. My team has done this perfectly. I think I will be sending this team to Meru. The team I had sent there, they decided to take a break. So I told them that I agree with your position. I'll be sending the same team here. Wakimaliza hapa waende tu Meru kidogo, alafu warudi Yala kama Yala itakuwa tayari kufanyiwa plastering. Sawa sawa. I want to go around this house. This house is amazing. It's one of the best houses that we have done today. And you will realize that all houses that I do, zote zinakuanga mzuri. Hata hii sasa tukimaliza hii tupewe chance ya kufanya finishing. I know everyone everywhere will be admiring, nataka nyumba kama hiyo ya Vihiga. When we say Vihiga, hatuko mbali. Unafika hapa Majengo, unaingia kidogo ni kama unaenda Luanda, tuko tu hapo mbele. Sawa sawa, watu wa side za Madira, Mazuu, tuko kwenu, so msitembee mbali. We got opportunity, and I always say that whenever I get opportunity and I'm trusted and client is cooperating, I always try to ensure that at least we get the best out of it. You look at this house, hii nyumba ni tamu. Hii nyumba ni mzuri. Vumbi iko juu kidogo tu kwa hizo mabati because it hasn't been raining na hii mambo ya ujenzi nini nini, but the house is nice. Look at that house. I think it's a dream of each and every one of us, specifically us young people and even older generation. We have this dream of having a good house, and that this is an example of a good house, as you can see. Our client here invested in windows, kwa sababu pia hizi madirisha mimi najua pia cost ya hii nitakuwa nawapatia baadaye. Mnaona hiyo nyumba hii sasa ni pande ya mbele na huko venye nimetembea hivyo. But the house is nice. You look at the windows, ndio hizi madirisha zetu. Ona hizo madirisha venye tulizifanya.
Yesterday I said wahenga waamini ni sisi tumefanya. Ndio hizo hizo madirisha tulichomea hapa, by the way. Zilikuwa zinachomewa hapo. Mnaona hata gates tulichoma hapo. Mlango ndio hiyo. Look at that door. Not sure if you can see it well. Mlango ndio hiyo hapo. Alafu tuko na dirisha hapa. Aya, aya. Aya. Then the windows are here. Nitakuwa naingia na ndani hapa mbele imefanywa saa hii, so sitaki kuikanyaga, but I'm just showing you. Look at this house. A lot of windows, and when you have these windows you have to invest kwa chuma, and that is exactly what our client did here. We have done plastering. Sasa tunamalizia huku nje mambo ya skirting, but look, key imeingia vizuri. Ukiangalia vizuri hizi kona, we were to do moldings, but we came together with the client, tukaangalia tukasema hii tukikuja tuweke molding kwa kona, tutakuwa tunamaliza hiyo utamu ya key, na key inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. So here it is. Nyuma tulieka hii iko hapa, mbele ni open, open porch, but I'll go round first niwaonyeshe tu, ndio nikuje niingie. Nitaingilia hii nyuma, so mnielewe tu. Look at this. Hata nyuma ya nyumba tunakutengeneza inakuwa nyuma ikuwe kama mbele na mbele ikuwe kama nyuma, so lazima kila kitu ikuwe maridadi, and that is what we push for. My team is here and they are working. You look at this finishing, key imeingia vizuri. Client ange suggest nini, but hizi mawe ni mzuri ukiweka hizi za straight. Za straight zinaingia vizuri, na majamaa wanafanya plastering ndio hawa, tuko kwa kumalizia. I want to go back niwaonyeshe ndani. I give you a tour of this house. Of course front porch is here. Sitaki kuingilia hapa kwa sababu iko kwa kukauka, sitaki nikanyage tena nirudishe watu nyuma kidogo. Ndio hiyo hiyo front porch, but by tomorrow it will be ready. Hii mlango sijui kama mnaiona vizuri. Ndio hiyo hapo. Wacha niende huku nyuma niingie ndani. I give you a tour of this house. This is amazing simple 3 bedroom house. I will call so kwa sababu ni kanyumba kadogo kazuri katamu. But I know it shocks people when we say that foundation. Now you see on this side foundation ilikuwa hapa na mbele mmeona venye nimeanza video ilikuwa tofauti kidogo. Sawa sawa. Wacha tuingie ni kwa sababu land topography ndio inatupatia hiyo foundation. Sawa sawa. So here we go. This is rear porch. Nimetumia rear porch hapa. Tunaingia hivi. Ukiangalia hapa ndio hii hapa rear porch. Kitchen ndio hiyo ilishatengenezewa place yake vizuri namna hiyo. And then hapo nataka niwaambie wanikorogee kanini kidogo so that maji ikianguka kwa hii floor isiende huko. Sawa sawa. So this is the dining. The reason why I say this house is simple. This is the dining. Dining ndio hii hapa. Alafu tuko na sitting room. Look at that sitting room, also spacious vizuri. Ijakauka hii, so sitaingia hapo. But that is our house. And then kitchen, I've told you, it is here. Very amazing. We come here, this is our corridor. We have a pantry here. Hii ni ya storage. Vyakula zitakuwa zinawekwa hapo. Client akiwa na decisions zingine, unajua client anaweza angalia aseme hii kuwa study room. Unaona hii pantry yake ni kubwa. It can serve the same purpose again. Haya, we come on this side. We have a common washroom here. There it goes. Iko hapo. Hii ni mlango ya kutuasha kwa hii corridor. Ukitoka kwa sitting room. Look at that sitting room. We invested in windows. Unaona dirisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na hizo dirisha ni za pesa. Hata nini ndio hiyo. Sawa sawa. So we come here, we have our first bedroom. Look, with a very nice window. Dirisha iko mzuri, lighting enough. And then on this side tuko na dirisha ingine hapo. This bedroom is en suite. Sawa sawa. And then we come on this side, tukuje huku, niwaonyeshe huku. Second bedroom is here. Second bedroom is here with its window and its en suite of course. Ukiangalia hivi.
And when you see a house iko na ati kila room ni ensuite, hiyo nyumba si ndogo. So hata ukisikia 600 usianze pia kubabaika, because this house is not small. Every bedroom is en suite. Then we have common washroom. Then we have pantry. That house is not small. Sawa sawa, ni nyumba kubwa. I will admire to call it a standard 3-bedroom house, but it is not. Sawa sawa. This is a master bedroom. Now, one thing or information that I would like to pass to my client is this. My dear client, when you have these big windows, be ready to invest in curtains. Lazima curtain uweke zile mzuri, kubwa vizuri, even if possible wall to wall. Your house will be very beautiful. This master is en suite, of course. You look at this, it's en suite, ndio hiyo hapo, na with a very nice space. Plastering imefanyika vizuri. I always tell you that you need us to do your project from foundation to wall plate, tufanye roof venye tumefanyia client wetu hapa. Ukitupatia opportunity tukufanyie madirisha na milango, tukimalizana na hiyo tukuje tena tukufanyie mambo ya nini? Tukuje tukufanyie mambo ya plastering. Now, if we get chance, which I'm sure with the work that we have done here, we are going to get opportunity, we are going to do blundering. Now, the question I'm trying to answer is, Isaac, I finished my blundering. What next? Another thing that I would like to say that I always find a problem with to explain to client ni unaona hii jikoni hivi. Sasa hizi sisi plastering hizi mbao zinaweza toka ama zibaki tu hapa. Sawa sawa. Sasa tukikuja saa ya tiles ndio tunanunua ile marble inakuja hapa. Tunakuja ule wa nini ndiye anatoa hizo mbao vizuri akiweka marble, but hapa chini tutakuwa tunatengeneza. Hiyo hatutoki hapa kama hatujatengeneza. Sawa sawa. So we don't do screeding or plastering of this. Mtu wa marble ndio nitaambia sasa weka marble. Ndio mwenyewe atengeneze hii floor venye anataka, aweke venye ina flow, I mean this top aitengeneze venye anataka iingiane vizuri. Pia asinipatie excuse ya Isaac, mafundi hapo walifanya hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. It is the same team, so we always do it that way. So if I'm the one working on your project, then we'll expect hata watu wa plastering wakitoka wataacha hizi mbao ziko hivi. Sawa sawa. But hawa nitawaambia watoe tu, but hakuna kitu ingine watakuwa wanafanya. I am saying that because I've met different clients who feel like hatulipi pesa ingine kwa sababu hii top haikufanyiwa screeding. I always leave it that way because I know the next step ni tunakuja kuweka nini? Kuweka granite. Sawa sawa. Now, the big question here is, after plastering, what next? After plastering, it is that beautiful time that we will be doing what we call, tutakuwa tunafanya hapa ile kitu inaitwa aje watu wangu, inaitwa blundering. Tufanye blundering kwa hii nyumba vizuri. Ikishafanywa blundering, tunaenda kwa next step, which is, napendanga kuongea hii maneno nikiwa hapo kwa sitting room, lakini leo sijui kama hata mmeona sitting room yetu, but it has enough lighting. Sawa sawa. So we will be doing blundering. After blundering, tunafanya wiring, anaweza kuja afanye ceiling ikuje ifanywe, gypsum iwekwe vizuri, and then next tukuje tuweke, after gypsum tukuje tuweke tiles, alafu tufanye skimming na rangi ikiingia. That is one process that we call finishing. It is one process that everyone look at and think that it is easy. Nakwambia sasa, ukishamaliza nyumba yako plastering, hizo process zingine huwa zina discourage watu kwa sababu kitu kidogo unasikia pesa mingi. Sometimes you may feel like unaibiwa, but in reality we mwenyewe unaenda sokoni. For example, unataka tangi ya maji venye maji itakuwa inakuja hapa, unaenda tu kuulizia ile pesa, unaambiwa ni pesa kubwa kubwa. Sawa sawa. So you ought to be ready. For our client here, we are saying you ought to be ready. The step we are going in, I'm not discouraging, but the truth of the matter is that those who have undergone finishing process, they understand that it's very tough. You may have built this house. For example, I'm sure this house has costed our client approximately 3 million Kenya shillings To this point. Ni nyumba kubwa, kila bedroom iko en suite. Wewe unafikiria ni mchezo. So it has costed him approximately 3 million. Hata isipofika 3 million, but approximately it's running between 2.5 and 3 million, si ndio? Now, when it comes to finishing, anafaa jipange na 2 million, which when I say so, it may look expensive, but now come with me, let's start blundering. Cheza tu na 200K kuwa nayo kwa mkono, kwa sababu zile mbao utanunua, ununue na leba na misumari. Haya, cheza na 200. Haya, ceiling ya hii nyumba cheza na 400. Hata ikiwa 350, mimi nime round off, nimeweka 400 ceiling ya entire house. Haya, tiles weka 350 hapo pia iko mzuri, cheza na 350, so weka tu 400. So 400 plus 400 plus 200 tumefika mita hiyo tunaongelea gypsum ni. Haya, wiring cheza na 150. 150 ni wiring. Alafu lighting cheza na kamia kama unaweka zile mingi mingi, lakini ukiweka zile kidogo hiyo hata inaweza kuwa 200, sawa sawa, 200 bob I mean, but I'm saying wiring 150 tumefika 1.15. Haya, tunakuja tufanye skimming, cheza na mia, 100, 130 or 140K around there. Halafu ununue mambo ya rangi. Ukishamalizana na hiyo, rudi nunua zile toilets kwa kila room kwa hii nyumba, pesa. Haya, kuja fanya cabinetry, fanya wardrobe, again cheza na 450. So mnaona mita 2 venye inaenda na inaenda rahisi. Drainage hapa, fikiria mambo ya biodigester, weka maybe 100K or 110 or 120, it depends with whoever is working on your project or mwenye anakufanyia hiyo installation. Mnaona 2 million venye inaisha rahisi, na hata ukicheza inaweza ingia 2.5 because our client here ameinvest kwa nini? Madirisha, curtains, curtain rods. But for this client to be on safe side, mimi nitamwambia enda na wall to wall. It's also expensive, lazima ukae ukijua, ukuwe rada ya hiyo. Hiyo usifikirie ni mchezo ndugu yangu, sikutishi. I'm not here to threaten my client, I'm telling you the truth. Ukienda kununua curtain rods na curtains za hii nyumba, mbele ya Mungu, bila kuogopa Mungu, the entire house is going to cost you around 150,000 Kenya shillings. So you can see even 2 million inaweza pita kidogo, hata ingie 2.5. But one thing that I always say and I will repeat each and every time, wherever I'm alive, I will always repeat that when you are building your house, you are like a person who is doing his wedding. You don't need to regret when you are doing your wedding because kwanza nyumba hata usilinganishe na wedding. Wedding unajua inaweza isha, lakini nyumba ni basic need. So lazima na wedding sijasema itaisha kwa ubaya, but I'm saying when you are marrying a wife, it's always good that you understand. We tell young men outside there, or I'm telling young men outside there, that when you are marrying your woman, just know that this person, the person you are marrying today, is a person that will be waking up next to for the next 50 years, if God grants you that period. Lakini ni 40, 50, and even 70. Like my grandmother, she died recently, and she was, I think, 92 years. And her firstborn is, I think, around 75 years, meaning that she was in marriage for the next 70 years. My babu died in 2010, meaning that aliishi, babu yangu alikuwa analala akiamuka kando ya ule mwanamke miaka 60, 60 years. So when you are also building your house, you need to give it the best. Hata ikichukua pesa kidogo, kaa tu chini na useme, or do this experiment. Kuwa na 10,000 cash money leo na usifanyie kitu. Ukifika nayo kesho masaa kama hii, uniambie kama wewe ni mwanaume. Sawa sawa. Nimesema cash, wachana na bank account. Unajua bank account tunawekanga kwa bank ndio tusitumie hivi hivi. But I'm trying to say that the amount you are putting to build your house cannot be compared To amount of money that will be in your bank account, kwa sababu each and every day you will be waking up in your house ukienda kutafuta pesa ingine na ingine na ingine. Sawa sawa. So don't be afraid to spend extra coin on your house. Sawa sawa. Ndugu yangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. We got opportunity to work in Vihiga. We are working here na tunafanya kazi mzuri. Kazi inaendelea, nimalizie na mbele niwaonyeshe tu nyumba yetu. Hii ni finishing inaendelea. My team has been here for the last 2 weeks, 2 or 3 weeks. Ni venye sikuwa nakuja because ya mambo moja mbili tatu. But the house is here. Mambo inaisha vizuri, plastering inaisha. Client, sasa tunarudisha mpira kwa mikono yako. Mwenyewe uendelee kujipanga, tuone kama tutaendelea. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.